Naitwa Machel Tarimo, ni mjasiriamali, nipo kwenye kilimo, nafanya kilimo cha mboga mboga kwa ajili ya export. Kiwango changu cha elimu nilifanya accounts na advanced diploma ya accounts. Nilifanya kazi kwa miaka kama 8 kama mhasibu. Baada ya hapo ndio nikaamua kutoka kuingia kwenye kilimo. Home Veg Tanzania ni exporter wa fresh vegetable kwenda kwenye masoko ya Ulaya. Lakini kama kampuni Home Veg Tanzania hailimi. Yenyewe inawezesha wakulima na hasa ikilenga wakulima wadogo, inawawezesha waweze kuzalisha kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwa soko hilo la Ulaya, na inachukua haya mazao na kufanya grading na packing kwa ajili ya export. Home Veg Tanzania Limited ina shareholders watatu na mimi nikiwa mmojawapo, na sisi ndio waanzilishi wa kampuni na we're the people behind the idea. Wawili kati yetu ndio tuko kwenye day to day running ya hii biashara. Sisi shareholders watatu tunatoka kwenye background tofauti. Wenzangu background yao kwa maana ya elimu ni kilimo, mi background yangu ni finance, lakini kitu kimoja ambacho tunacho in common ni passion tulionayo kwenye kilimo. Pamoja na kwamba mimi background yangu ilikuwa finance, lakini toka mwaka 2004 nilikuwa nalima. Kwa hiyo kinachotuleta pamoja zaidi ni passion yetu kuhusu kilimo, lakini kubwa zaidi kuangalia potential ambayo nchi inayo. Tuna ardhi nzuri sana, tuna maji ya kutosha, tuna hali ya hewa nzuri sana ya kulima. Ambacho kimekuwa kinakosekana ni miundombinu na wajasiriamali ambao wako tayari kuthubutu kugeuza hizo opportunity into what we are doing now.
Vijana wengi wamekimbilia mjini kukwepa kilimo. Tuseme wamekimbilia, lakini hatujui kwanza chanzo kilichosababisha wakimbilie mjini ni nini. Huenda ikawa ni mtaji hawana.
Watu wengi sana wanakuambia ningependa kufanya biashara lakini sina mtaji. Nadhani tunakosea kwa kutazama biashara kwa namna hii. Hauanzi kuwa na mtaji alafu ukatafikiria nini cha kufanya. Unaanza kuwa na wazo la biashara alafu unalitafutia hilo wazo mtaji. Business plan yetu ya kwanza ilikuwa ni ya 1.4 million US dollar, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa yuko interested na kutufinance. Kwa hiyo tukalipunguza lile wazo letu la biashara mpaka chini kabisa milioni 200 za Kitanzania, lakini bado hakukuwa na mtu ambaye alikuwa yuko interested. Okay, mwisho wa siku tukasema okay, wewe una shilingi ngapi, una shilingi ngapi? Tulimobilize hardly milioni 35 za Kitanzania. Tukaanza na equipment ambazo hazikuwa zinafikia standard, lakini tukaanza. Hakuna mtaji fulani maalum ambao lazima uwe nao kuanza biashara fulani. Ni swali tu la unaianzaje hiyo biashara. Home Veg Tanzania Limited kama kampuni ambayo ina export fresh vegetable, yenyewe hailimi, lakini inawezesha wakulima wadogo wadogo walime na inanunua kutoka kwao na kupaki na kupeleka kwenye masoko ya nje. Mazao ambayo tunashughulika nayo ni kuna aina mbili za njegere changa ambazo tunashughulika nazo, inaitwa Manch 2 na Sugar Snaps. Lakini vile vile tunashughulika na maharage machanga, pilipili aina kama Fresno na Bird's Eye. Vile vile tunafanya mahindi machanga, inaitwa Baby Corn. Na masoko ambayo tunashughulika nayo ni masoko ya Ulaya, tunauza Uingereza, Uholanzi, Ubelgiji, Ujerumani. Lakini vile vile bado unaweza ukaenda nchi nyingine za Ulaya ukakutana na products zetu Home Veg Tanzania, product of Tanzania, kwa maana ya kwamba kwa mfano tunaweza tukawa na customer mmoja Ubelgiji, lakini huyu customer ana supply nchi nyingine 5 za Ulaya. Si kazi sana kuwapata wakulima kwa sababu mfumo tunaotumia ni bora sana kwao. Wanapolima na sisi, hatua ya kwanza wana uhakika wa soko kwa sababu ni kilimo cha mkataba. Kwa hiyo mkulima ana uhakika kwamba zao ninalolipanda lina soko, na sio soko tu, na ana uhakika wa bei.
Tuna mwaka wa pili tangu tulivyoanza kulima. Hasa nilihamasika sana kwa hiki kilimo cha njegere kwa sababu ninalima, najua nauzia wapi. Na hizi mbegu tunazishukuru kwa kweli. Kimetutoa kwa mwaka jana, hasa wanawake wengi. Na tulivyoanza tulianza wachache, mwaka huu tumekuwa wengi na tutazidi kuhamasika kwa sababu tunalima kilimo biashara, na kilimo biashara ni mkombozi wa mkulima.
Kwa kweli wakati nikiwa sijakutana na Home Veg, ndio hivyo ninavyowaambia kwamba nilikuwa ninalima tu, sijui nitauza wapi. Ina maana unaweza ukalima mazao halafu baadaye ukose soko la kuuzia. Sasa hivi hali yangu imekuwa nzuri kwa sababu ninajua kwamba kilo ya njegere ni shilingi ngapi, na nitauzia wapi, hilo ninalijua.
Jambo la pili ni kwenye huduma za ugani. Tuna mabwana shamba ambao wana uzoefu mkubwa kwenye haya mazao. Kwa hiyo mkulima halimi kwa kubahatisha, anaongozwa na wataalamu ambao wana uzoefu na mazao hayo ambayo anayafanya.
Aina ya mafunzo tunayotoa kwa wakulima, mojawapo ni mafunzo ya kufuata kanuni bora za kilimo, good agriculture practice, ambapo ni mbinu bora za kilimo. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kwa undani ili wakulima waweze kulima kwa ubora.
Ratiba yangu ya wiki ni kwenda kutembelea mashamba vijijini na kuwahamasisha wakulima na kuwapa elimu kama ile tuliyopata kutoka Home Veg. Kweli wakulima wanaofurahia. Kipindi cha nyuma walikuwa wanalima labda eneo fulani mazao kidogo, lakini kutokana na elimu ambayo tunawapa wanapata mazao zaidi.
Mazao yangu kuwa bora hivi, nimelima tuseme nimetumia vipimo ambavyo nimeelekezwa na wataalamu.
Mazao mengine tulikuwa tunalima muda mrefu, tunalima kienyeji, hatuoni wataalamu wa kutuelimisha. Saa nyingine unalima kibichi zinapatwa na ugonjwa, hata madawa yake huyafahamu, kwa hiyo unapata hasara. Lakini sasa hivi tunashukuru hao wenzetu wa Home Veg, tangia wamefika hapa wametuletea kilimo hichi cha njegere. Anakukuta unalima na zao lako lingine, basi anakushauri kwamba uende hivi uende hivi. Tunawashukuru hawa wametusaidia kwa hilo.
Hapa tupo kwenye grading hall. Ni sehemu ambapo grading na packing ya produce inafanyika baada ya kutoka kwenye cold room. Hatua ya kwanza ni screening. Screening ni sehemu ambapo pods za mazao zinapita kuangalia kama ndani kuna wadudu. Kuna wadudu ambao wana mayai yao yanatagwa wakati wa maua. Kwa hiyo pod inapotoka au lile tunda linapotoka nje linaonekana halijadunguliwa mahali popote, lakini ndani kunaweza kuwa na mdudu. Na kwa sababu kati ya dhambi kubwa kabisa kwenye export ni kupeleka nje mdudu ambaye ni mzima, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba podi zote zinakuwa screened hapa, kwamba ndani hakuna wadudu, ndio zinaruhusiwa sasa kwenda mezani kwa ajili ya further grading and packing. Kuna tofauti namna nyingi za kupaki zao hili, lakini packing inayofanyika sasa hivi ni packing ya pannets. Unaweza ukapaki kwenye bags vile vile, unaweza ukapaki kwenye boxes loose, lakini hii inayofanyika hapa ni ya pannets, na ni pannets ambazo zinakuwa na uzito wa gramu 250 net. Baada ya hizi hatua mbili za grading na packing na produce kuingia kwenye pannets, tunakwenda kwenye hatua ya mwisho kabisa kule ambako kule ndio kunafanyika upimaji na ufungaji.
Nafanya kazi ya kupima na kuhakikisha kama bidhaa yangu ninayoipima imekaa vizuri, imepangwa katika presentation inayotakiwa.
Kati ya vitu ambavyo ni tatizo kwa nchi zinazoendelea ni kutokufanya value addition. Tunachokifanya hapa ni value addition. Ungeweza kusema unayatoa mazao shambani, au kama nyanya unavyozinunua pale sokoni zimetoka tu shambani ukazikuta pale sokoni. Hapa tunafanya value addition kwa maana ya uchambuzi na kupaki kwa according to customer specification, na kwa kufanya hivyo unaongeza thamani ya yale mazao. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachojivunia hapa is the whole process ya value addition, ambapo ndio imekuwa changamoto kubwa kwa products au mazao yanayotoka kwenye nchi ya dunia ya tatu kwenda kwenye masoko ya Ulaya. Kuna procedure kadhaa hapa ndani. Kwa mfano unavyoona tulivyoingia hapa, tumevaa makoti, tunanawa mikono. Hii yote ni kuhakikisha hali ya usafi. Hii yote ni sehemu ya kuhakikisha ubora wa mazao ambayo tunapaki hapa kabla ya kwenda nje. Wakati tunaanza, kuna mzungu mmoja alisema, nyie wa Tanzania hamwezi biashara, lakini we have proved him wrong. Tunaweza. We are here from 2009 mpaka leo tunaendelea kuexport na tunatanuka. Wakulima zaidi ya 2000 wako kwenye supply chain yetu. Kipato chao kinatokana na hiki kilimo. Kwangu hayo ni mafanikio makubwa, kuweza kufikia maisha ya watu 2000 na kuya influence positively. Bado kuna fursa za kutosha kwenye kuwekeza kwenye kilimo. Labda changamoto kubwa ni kwamba namna ambavyo tumekuzwa, tulikuzwa tukiamini kwamba kilimo ni shughuli ya mtu ambaye ameshashindwa kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa tukiamini kwamba kilimo ni shughuli ya mwisho kabisa baada ya nyingine zote kufeli, lakini sivyo. Kuna fursa kubwa kwenye kilimo kwa sababu namba moja, kama nchi tumejaliwa, tuna ardhi nzuri, tuna maji ya kutosha, tuna hali ya hewa nzuri. Kitu kikubwa au jambo muhimu sana kwenye kilimo ni kusoma soko kabla hujalima.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kulima kwa ajili ya soko la ndani, kuna nafasi ya kulima kwa ajili ya soko la nje.
Kampuni ya Home Veg ambayo inasimamiwa na Bwana Tarimo na wenzie ni kampuni mojawapo ambayo inaleta mfano mzuri na chachu nzuri kwa vijana kuweza kuwekeza kwenye kilimo. Utaona namna ambavyo wanawasaidia wakulima kielimu kuweza kuzalisha bidhaa ambayo ni nzuri zaidi. Na cha muhimu zaidi hapa ni kwamba kumbe tunapojipanga vitu vingi vinawezekana. Kwa nini tunasema vinawezekana? Tungetegemea basi mazao ya Bwana Tarimo na wenzie yaje yaishie kwenye soko la Kariakoo, yaishie kwenye soko labda pengine yaliyoko Tanga au Moshi au sehemu nyingine. Mazao haya kina Bwana Tarimo wanapeleka mpaka Ulaya. Na tunavyojua mboga mboga ni mazao vile vile yanayoshambuliwa na wadudu na pia ni mazao ambayo yanaharibika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mpaka kufika kupenya soko la Ulaya ni kwamba wameweza kusimamia vizuri zaidi viwango na kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa inayopelekwa kule ni ya kiwango cha juu zaidi. Kwa nadhani hii ni fursa kwa vijana wengine zaidi kuweza kuangalia kwamba tufikirie mambo makubwa makubwa, tusifikirie vitu ambavyo ni vidogo zaidi. Na cha muhimu hapa ambacho tunaweza tukisema pengine ni kwamba mboga mboga hizi ni wazi zinahitaji vitu kama umeme. Pale ambapo nishati ya umeme haitoshi ni wazi au haipatikani kwa uhakika, ni wazi mazao haya yanaweza yakaharibika kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo swala la upatikanaji wa nishati vijijini ni swala ambalo haliwezi kuchezewa, ni swala la muhimu zaidi. Na la pili, swala la upatikanaji wa ushauri wa ugani ni swala ambalo pia ni la muhimu zaidi. Kwa hiyo pengine hii ni fursa kwa watu ambao wanatoka vyuo kama Sokoine na vyuo vingine vya kilimo, badala ya kufikiria kuajiriwa serikalini, kumbe kuna makampuni madogo madogo haya kina Bwana Daniel yanatoa fursa za ajira, wanaweza kuajiriwa kama washauri wa ugani na kuwashauri wazalishaji wa mboga mboga na mazao mengine.